A very good morning to you, Kenyan citizens. Welcome, and this is the Current Affairs segment, your trusted source for the latest news, insightful discussions, and impactful stories shaping our nation and beyond. I'm Angela Kabete, and together with Mr. Kimotho, we'll dive into the latest news and uncover the truth behind what has been happening that is in our country and beyond. So make sure that you stay tuned as we break it down right here, right now.
Mm.
A very good morning to you.
Good morning too.
How are you doing?
I'm doing good.
Hii festive season inakupeleka aje?
Si mbaya.
Unitii Christmas.
Zuri tu kuna mpango iko huku. Eh, yes.
Yeah, the Christmas Eve, that is tonight. Itakuwa inaanza 8 p.m., right?
Yes. Yeah.
And talking about that, bado kuna crossover festival yenye inaanza, that is date 26.
Mm, yeah.
It will be on a Friday all the way to 31st.
Mm,
Sasa climax itakuwa 31st as we usher the new year.
yeah. Mm,
And we'll be having great and powerful servants of God like Bishop Jim Wando, our very own Apostle Dr.
yes. Mm,
J.C. Karanja, Pastor Hudson Shihusa, Bishop Ben Nganga from Chosen Generation, watakuwa wote pale.
mm, mm, mm. Yeah.
Na bado hii Saturday we'll be having, that is the Youth Summit.
Yes.
So mavijana wote around Kenya tutakutana pale.
Mm,
Another time to encounter God in a mighty way. Pia wewe umekaribishwa.
yes. Pia na nakumbuka Apostle alisema wengine tunaweza sneak in tukue pale tukuje tusikize that hiyo service ya youth ambayo itakuwa on Saturday.
Yes. Yeah.
Yes.
But before anything else, it is always our norm to give them, that is the verse of the day, an encouragement for them, especially this festive season.
Yes.
Really need the word of God. And today's word comes from, that is John 1:14, and we read this is what it says.
Mm,
And the word became flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. So the verse inaanza kwa kusema the word became flesh.
mm,
The word refers to Jesus Christ,
mm,
Jesus Christ, the Son of God. It means that he took, that is human nature, and then inaendelea kwa kusema and dwelt amongst us.
mm, mm.
It literally means that tabernacled, ama he lived within us as Christians and as believers. God chose to live with humanity, okay, and not distant, ama unreachable, ile yenye mnasema Mungu ako mbali. He chose to stay with us, and it shows the desire of God to have a relationship with human beings, with Christians. Alafu endelee kwa kusema we beheld his glory. It means that his glory is not just power, but humanity, compassion, and obedience. And then it continues and say the glory as the of the only begotten of the Father. It means Jesus is unique because he is the Son of God. And then inamalizia kwa kusema full of grace and truth. It means that God's grace, we talk about grace, God's grace and that is God's and love, mercy and forgiveness. Alafu hapo kwa sema truth, it means God's holiness, righteousness and reality. And that is my take. What about you?
Yeah, unajua sasa that is and the word became flesh and dwelt among us. Eh?
Mm-hmm.
So it means that even after Jesus departed, kuna what was left to us, and that is what is mostly important.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So na ukiangalia now from that word, it's very encouraging na pia inamaanisha let us find ourselves what is inside of us na tutaweza kusaidika sana.
Yeah. Mm-hmm. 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 Yeah, and that is the verse of the day. I believe that is going to be an encouragement to you as a Christian, as a believer, that we have the grace of God, that is God's and love in our life each and every day. And that is the verse of the day. And now let's over to what has been happening, because each and every day there are new stories, and it is a responsibility to making sure that you stay updated of what is happening that is in our country and beyond.
Mm. Yeah. Mm.
I have the Daily Nation with me.
I have the Standard newspaper, but before we start now with the other news, it's always good that is to remind our viewers that tuko na sponsors ambao tuko na wao, na kwa hao sponsors naona wako na mambo mazuri sana.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Unajua kama saizi naona kuna yani sisi kama wazazi wengi tunasumbuka sana na the issue of mambo na masomo shule nini na mambo yale mengine.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa saa zingine kuna mambo fulani unaangalia before nipeleke mtoto shule, kuna mambo fulani nataka kuangalia kwa hiyo shule standard ya nini na mambo yale mengine.
Mm-hmm.
But Nakuru, that is a homeschooling solution, wako na that plan na wamekuwa that is wakifunza watoto na wakiwapatia watoto mafunzo pale nyumbani. So unajua sasa mnafanya arrangement na wao, wanakuja wanawasaidia pale. Na pia tunashukuru kwa sababu nikiangalia pale naona that is even the system ambao wanatumia the kwa wale watoto ambao bado wanatumia the 844 system, the CBE system, na pia the international ama the British system ambayo iko pale, na pia another one ambayo inahusikana na mambo na Christianity bado wanafunza pale, na pia wanashughulikia that is pia that is wale watoto ambao wako that is the special learners ambao pia wako na diverse that is special needs, pia wanaweza kuwashughulikia pale. Na pia unaweza pata kwa namba ya simu that is 0729 602 575, ama pia unaweza wafikia that is kwa that is a social media, that is kwa www.nakuruhomeschooling that is .com. Yeah, na pia najua pia tuko na wengine pia.
Yeah, we also have another sponsor that is Astacom Limited. They offer that is internet services that is in Nakuru County. And you know the good thing with them, they offer it at an affordable rate. And again, they offer that is 24 service customer support and easy mobile payments. Kwa hivyo this holiday season, wacha kustruggle pale na data bundles, unabuy za 20 bob, ujawatch, unataka kuwatch imeshaisha. We have that is Astacom and they got you covered. For more information, please contact 0743 910 538. And now let's over to what has been happening. And I have the Daily Nation with me.
And on my side pia niko na that is a Standard newspaper.
And on today's Daily Nation, these are some of the matters that we'll be checking out. You know, it's the festive season. Kesho ni Christmas, Mr. Kimotho.
Actually Christmas ilianza mapema.
Christmas ilianza mapema. I thought Christmas it's all about date 25. All right. Na naona sasa hapa on the Daily Nation, people are traveling all over. Basi zimejaa, watu wamepack virago wanaenda, that is wanaenda makwao, manyumbani. People are doing shopping, mabasi zimejaa. We can say it's a good thing. It's another time for people to connect with their loved ones. And that's why hapa Daily Nation, they're calling it the Christmas rush. And then we'll be checking out matters to do with the education sector. And then tutaangalia that is a little bit of politics, specifically tutaangalia leo, that is the ODM party. And then we'll be checking out that is the UDA politics to do with Mount Kenya. What about you?
Yeah, nikiangalia hapa kwa Standard naona leo kuna page that is 45. Nikiangalia hapa wameangazia mambo that is ya Christmas, that is na festive season, vile mambo yako. Nikiangalia hapa kuna bit of politics issues ambazo ziko hapa na bit of education na pia healthcare ambazo naona zimeangaziwa hapa.
Okay.
Yes.
So let's start with the Standard.
Na kwa gazeti la Standard nikiangalia hapa naona no, that is a no merry for Kenyan. That is a no merry for many Kenyans as cost of that is a living, that is a crashes Christmas party. And the reason as to why they are saying this is the reason is because kulikuwa na that is na hii mambo ya the cost of living ambayo imekuwa that is imekuwa so high, na ukiangalia that is watu wengi sana that is kwa sababu ya yale mambo ambayo yamekuwa pale, that is yule the common mwananchi yeye ndiye amekuwa akifeel that is that heaviness kwa sababu yeye ndiye wako na mambo mengi ambayo that is yanampata pale. Na ukiangalia sasa hapa saizi, hata ukiangalia gazeti la Standard unaona that is hadi ile unajua kuna wakati watu walikuwa na flock hadi kwa supermarket, unakuta watu wamenunua bidhaa hadi sasa supermarket inaanza sasa kusema hapana, kama ni hii bidhaa unafaa uchukue moja sio mbili. But saizi unakuta that is hakuna, that is kwa supermarket hakuna ile jam ambayo ilikuwa iko pale. Ukiangalia kama saizi sasa, nikiangalia hapa naona pia kuna one of a Kenyan hapa ambaye ameshika that is ako na kuku ambazo anauzia watu pale barabarani, just trying now to earn a living. Pia bado kuna mambo na transportation, because sasa pia ukiangalia transportation pia bado nayo imekuwa ni issue, kwa sababu sasa watu wengi pia wanajaribu that is kuelekea that is kule makao, lakini pia hakuna ile so much traffic sana kama kitambo ambavyo tuko tunaona, unakuta watu wengine wana spend like 4 days bado hakuna booking, although hata saizi bado kuna some of the issues ambazo ziko pale, but huwezi compare sana na vile ambavyo kulikuwa pale. So nikiangalia that is a gazeti la Standard inasema that is a bus fares from Mombasa to Nyanza all Western that is a zimesha rise up, that is from 2500 to 5000.
Traders in most market in urban areas say that customers were few and are spending that is the little that they have. So the high cost of living, that is high fares and that is a fears of a possible increase in school fees January, that is ambayo the mood ambayo that is as Kenyans are wana prepare nayo ku usher in the festive season. Kumbuke sasa kama juzi that is a results ziliweza kutolewa, that is pia kumekuwa na ile tension ambayo imekuwa pale, kwa sababu unakuta mzazi, unakuta mtoto ameitwa shule ambayo iko day school na iko mbali, unakuta kuna mambo mengine yako pale, kuna issue ya school fees, kuna nini, unakuta then unaenda pale unakuta that is the transport ambayo pengine huku unatarajia unakuta nayo ime hike. So kuna mambo mengi sana ambayo that is yanaweza yanaendelea na yanakumba that is most of the Kenyans. Na sasa ukiangalia hapa that is unakuta that is kuna some of the sentiments and comments from a few ambao anasema that is why should I spend that is a 25 27,000 to take my family members home to Homa Bay when in January the kids need school fees? I decided to spend the holiday in Mombasa. That is sasa kulingana sasa na huyu ambaye anaitwa Japheth, that is Okech. Sa na unajua sasa yeye anaongea kwa niaba ya other few that is a parents kulingana na yale mambo ambayo yanaendelea. Kuna wengine pia wanaona ya kwamba that is wacha tu wakae tu kwa sababu kuna mambo ambayo yameangojea. So na pia nikiangalia that is a low activity in Nakuru, that is the Chris that is well, the travel rush that has taken a different turn this year with the travelers that is citing the high cost of living and that is a steep, that is a fare hike that is ambayo ime reduce the movement na hiyo that is imeonekana pale. So that is kulingana na gazeti la Standard, most that is a bus terminals in Nakuru reveal that unusual low activity as travelers that is a complaint of increased that is a transport. Na ukiangalia hii transport ime increase, saa zingine sasa unakuta that is hadi ku travel even from Nairobi to Nakuru unakuta that is kuna ile the transport, even the transportation kutoka hadi town to most of the areas within, unakuta that is the transport pia ime hike. So kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa. Unajua sasa kuna ile joy inakuwa pale, ile furaha fulani ambayo inakuwa pale na that is the festive season, but unakuta bado kuna yale mambo ambayo bado watu wako nayo na bado yanayakumba na bado kuna mafikiri. Unaona sasa kama huyo mzazi mmoja anasema, kwa nini nitumie pesa yote na bado Januari bado mambo inaningojea pale? Unlike kulikuwa na different scenarios where people were so much prepared kwenda that is kusherekea that is the Christmas, that is a season kule manyumbani. But those are some of the highlights ambazo nikiweza kuangalia hapo juu, because unajua the issue of the cost of living penye imekuweko, pia kumekuwa that is an low businesses, because nikiangalia kama hapa Jane ambaye anasema another trader in the market say that customers that is purchasing power was low last year. It was sasa yeye pia anaangalia anasema despite ya vile kulikuwa, akiangalia comparison na the other years, anaona that is a huu mwaka that is a that is a vile watu wamekuwa wakifanya, that is a customers wake hawajakuwa wengi kama kitambo vile ambavyo walikuwa that is in the other years. So ukiangalia hapa unaona kuna mambo mengi ambayo yako hapa. Kuna bidhaa pia ambazo nikiangalia hapa onions nini na vitu zile zingine unakuta bado zime hike, na hizo ndio part ya zile ambazo huwa zinatumika especially kwa different that is things ambazo zinashughulikiwa na sherehe.
And so it means that the cash flow among the common wananchi is very low, thus affecting that is their purchasing power of the products and everything.
Yes. Yeah, because unajua sasa kukiwa na yale mambo ambayo yalikuwa pale, definitely kwa sababu unajua tu ule mfuko tu, that is the target ni mfuko tu ya ule mwananchi.
Yeah.
So na haya yale mambo yote ambayo that is yanatakikana ni yeye bado yanaangazia. Unakumbuka sasa the cost of living ikiwa juu, unakuta na bado kuna so many expenses ambazo zinaendelea pale. So unaona sasa kama kuna wazazi wengi sasa saizi despite now ya the results ambao zilitokea, so kuna ile expense ambayo wazazi wengi wako nayo pale, wakati that is the transport industry wanaenda wana hike that is the transport, inamaanisha huyu kama kuna budget alikuwa amepanga, kuna vitu zingine itabidi sasa offset kwa sababu aweze kumeet certain demands ama certain needs kulingana na vile ambavyo anafaa that is atimize yale mambo anahitaji.
I can see the same story, page 1 of the Daily Nation. Cities, towns, bus terminals, and train stations are overcrowded. Long queues reported at bus terminals and SGR station. And the public service vehicles are overcrowded, and traffic jams dominate major highways. Traffic fares, as you have mentioned, Have shot up sharply, taking advantage of the high demand. I know this is going to bring a great impact, increased road congestion and accident risks.
Yeah.
And that's why drivers wanaambiwa wa observe that is the regulations za barabara. Financial strain on travelers due to the high fares, delays and exhaustion for families trying to reunite for Christmas. And also authorities are under pressure to enforce that is road safety and fair regulations. And away from matters to do with the festival season, let's check a little bit of politics. That is page 6 of the Daily Nation. Matters to do with the UDA party and Mount Kenya. And it reads, politics. Several of Ruto's former allies in the mountain have since declared allegiance to the ex-deputy president, that is Rigathi Gachagua. And in addition to that, it reads, Ruto's Mount, that is our president, Ruto's Mount Kenya gamble with UDA grassroots poll. And before that is Mount Kenya region was critical to President Ruto, that is since 2022 election victory. And since taking power, Ruto has lost support from several Mount Kenya allies. And imeleta bado internal disagreements, political realignments, and fallout with former supporters that have led to the weakening of his grip in the region. And the UDA alliance plans a grassroots election to strengthen that is the party structure. And that's ukiangalia, that is the current situation. The UDA party is conducting grassroots party elections in the Mount Kenya and other regions, and these polls are scheduled, that is for January 2026, ahead of the 2027 general election. And the elections are meant to choose the party officials at local levels, rebuild the grassroots support. And we really don't know if the president will still maintain that is his influence that is in the Mount Kenya region, because mwenye alikuwa anajiita kingpin, Mr. Kimotho, ni Rigathi Gachagua. And also it's going to test the reality to Ruto, that is our president, and the UDA party. And that's why they are calling it a gamble, because Mount Kenya is politically sensitive and currently divided. Several of former Ruto allies are either opposing him or supporting him, are distancing themselves from UDA and exploring other alternative political formations. And if the turnout is low, or opposition-aligned formation or opposition-aligned candidates win, it could weaken that is UDA's popularity and signaling influence ahead of the 2027 election. Alafu tena hapa naona kuna the statement from the UDA National Election Board chairperson. His name is Anthony Mwaura. Alisema, "Notice is hereby given that the UDA party nominations shall be held on Saturday, January 10th, 2026. Interested candidates are encouraged to apply through the party." So let's see what will happen, but really don't know if the influence yenye tuliona the president ako nayo since 2022 will be the same that will carry him forward up to 2027. Yeah.
You know, in politics, things will not always flow the way they were. Kunakuwa na that is so many dynamics ambazo zinakuwa ziko pale. Na definitely tukiangalia especially now what happened, ukiangalia na vile ambavyo that is ukienda kule mashinani uone the voice ambayo iko pale, kana itakuonyesha ya kwamba the graph ime reduce, because unajua sana kuna that is kuna yale activities ambazo zimekuwa zikifanyika pale. Pia kuna the promises, hizo promises zimekuwa fulfilled, ni nini ambacho kime trigger mambo kama yale yakuwa yako pale. So now it is also now also pia aweze kuangalia, because unajua pia Mount Kenya imekuwa na it is a very key area, especially now it comes now to the outcome of election. Na ndio unaona kila that is each and every mtu ambaye ana eye that is the seat of the presidency anaangalia sana that is Mount Kenya, because Mount Kenya that is pia in terms of population, in terms of vile watu huwa wanajitokeza that is kuvote, Wanajitokezaga, that is in a very big, that is a higher percentage, na pia at the same time ndio wanakuwa that is a determinant factor, and especially now wakiamua that is a kusupport that is a certain person ama a certain political party. Then at the same time unajua sasa pia kuna that is a, pia kuna wale wengine ambao wanasema ndio kingpin, wengine ndio nini, but in reality tukienda pale, that is usikilize vile watu ambavyo wanaongea kule mashinani, utaweza kurealize ya kwamba vile ambavyo wengine wanajisemesha ndivyo kuko, si hivyo. Kuna kile ambacho watu wanajua. So ukiangalia that's unaona kuna ile the iron that is over Mount Kenya, but now it also now depends na vile ambavyo sasa yeye atakavyofanya kadi yake, that is in the coming months ambazo zinakuja.
And you have mentioned the promises. So zile promises za time ya campaign, are they fulfilled? That is another determiner as well.
But unajua now the other issue is that tulisema that is the promises zina revolve back to each and every other person ambayo alikuwa elected. Kuna ya MCA, kuna ya MP, kuna ya governor, kuna women rep, that is na wale wengine. But unajua sana now unajua sasa senators hawajapewa fund that is ya kuweza that is ya kufanya project. So pia hao wengine pia nao ina revolve the same. But pia at the same time kuna that is zile promises ambazo now that is the president alipromise wakati alikuwa anatafuta kiti. So hizo ndizo promises watu wanataka kusikia kama ya kwamba zimetimizwa. Na pia at the same time kuna yale mambo ilikuwa cost of living, bado mambo yako namna gani. Kuna kuwa na yale that is a mambo that is ya kusaidia wanabiashara wa kuwa na free way of doing their business, is that being implemented? Kuna the issue of corruption, is that being implemented? Kuna mambo mengi sana yamekuwa yakifanyika, that is abduction na mambo yale mengine. So haya mambo yote kuna mambo ambayo yanaangazia pia, tukiangazia pia mambo ya health sector. So haya ndio that is hiyo ndio rate card ambao watu watakuwa nayo wakiangalia. Yes.
Okay, so let's see what will happen as they play their cards.
Yes.
And then another story.
Yeah. Now nikiangalia hapa that is kuna story that is nikiangalia in the Ministry of Education. Kuna one of the story iko that is a Standard, that is a page 11, na pia kuna another story ambayo that is nikiangalia hapa that is iko on page 2. But the one of the story ambayo iko on page 11 of Standard, ministry that is reassures that is a parent on a grade 10 placement as a confusion that is a persist. So now according now to the PS that is our education, that is anasema we had received that is a 35,000 request from parents seeking to change schools across all the, that is the pathway ambazo zilikuwa ziko pale kulingana na vile wame describe. We assure parents and learners that the government is prioritizing the learners that is interest. So ukiangalia nao kulikuwa na issues na so many other complaints ambazo zimekuwa zikiendelea, because sometimes unakuta it's very unfair. Kuna mzazi alikuwa anaongea just in one of the local television, alikuwa anasema yeye mahali yako mtoto amepelekwa like 200 kilometers away kutokana na mahali ambao wanaishi, na huyo mtoto ameitwa day school. So alikuwa anauliza, kwa sababu umeita mtoto wangu day school, will I, sasa inamaanisha nini nimkombolee nyumba in that area ndio aweze kuenda day school? So it does, haina tofauti na huyu mtoto kama angeitwa boarding school in one of the that is the local areas ambazo ziko pale. Then unakuta pia kuna another one ambayo pia walikuwa na complain, wanasema ya kwamba that is kuna zile point mtoto wake amepata, lakini that is hajapata, that is hajakuwa allocated a certain school. So kumekuwa na hizo issues ambazo zimekuwa that is zikiendelea, and that's why unaona sasa ina raise a lot of concern. Na pia that's why unaona now the ministry inajaribu now kusema ya kwamba they are trying now all they can do in order now that is that is to implement that is this request, kwa sababu unajua sasa kuna ile request wazazi ambao wana request ili kuweza kuchange that is watoto shule. Pia at the same time pia tuliona that is pia kuna some of the expert now from education system pia nao walikuwa wana advise pia wazazi, don't just change your that is your child just for the sake of changing. Unajua bado kuna ile aspect ya maybe mzazi, kwa sababu mtoto wangu hajaitwa shule fulani, na pengine maybe shule yenye ameitwa pia bado ni mzuri, unakuta that is kuna shule moja that is kutakuwa na ile backlog ambayo itakuwa iko pale kwa sababu ya so many requests ambazo zitakuwa ziko pale. But all in all, that is the ministry needs now to do their level best ili that is aweze kuenhance that is hiyo issue na aweze kuiangalia vizuri ndio that is iweze kuavoid confusion. And also we know that this system it is ndio imeingia na ndio ni mgeni sana even to some of the officials, to some of the teachers, and also even to the parents themselves. So that is now the ministry inahitaji that is iweze kuangalia na iweze that is ku make sure that this system imefanya that is kazi vizuri na ku ensure that is kuna ile that is equitability Each and every that is a student.
Yeah, and they should continue to do more of civic education to the parents to help them understand how these things are working out.
Yes. Yes.
Yeah.
So the other story ambayo pia ina revolve, that is the Ministry of Education, eh? Lawyer that is in court to block that is a cutting of a day school, that is a secondary school, that is a funding, and that is a kuna ambao pia wamekimbia kule kotini kuweza that is a kuangalia masuala haya vile ambavyo yatakuwa. So that is Mungoma that says that the government decision to change that is a capitation formula is unlawful. So the petitioner that is a note that funding will be reduced, that is from that is 22,244 to 12,000. So that is this is a Nairobi lawyer ambaye ameenda pale kotini kwa sababu ya hii that is a decision that is ya capitation. Yes, that is kuangalia vizuri. So 35.8 billion amount that the lawyers Mugoma says schools are owned, that is they owned by the government. That is a 9,955 amount that each learner has been denied according now to the petitioner. So ukiangalia hata kama kuna ile capitation ambayo that is the government inasema ita reduce, bado kuna ile ambayo hawako wameweza kutimiza, na that's why kuna ile gap, na pia kutakuwa na zile debts ambazo bado already some of the schools ambazo zina owe to different that is a contractors, different suppliers. That's why unaona pia wanakimbia kule kotini, that is kuweza kuangalia the definition. So ukiangalia nao pia anasema new capitation that is ambayo that is the ministry iliweza kutoa bado haitaweza kutosha, kwa sababu unajua nao pia kuna the high cost of living imefanya pia the suppliers pia wanakuwa na ugumu ya kusupply that is a some of the needs, the necessity ambazo zinahitaji that is zinahitaji pale kutumika kule that is mashuleni. So this move by the government will negatively impact millions of learners who rely on funding that is for basic that is a needs. That is now according now to the lawyer ambayo amepeleka that is this petition to court. We are asking the court to intervene before January reopening, that is to safeguard the rights of this student. So he want the courts now to issue interim orders that is bearing the Ministry of Education and also the Treasury, that is the Ministry of Treasury na pia the Attorney General from implementing the decision that is cutting that is our secondary school that is learners. So ukiangalia pia nayo itakuwa na shake up ambayo imekuwa pale, because some of this feeding program imekuwa ikisaidia sana that is watoto wengi, because unajua sasa kuna pia kwa wakati kuna kuwa na shake up pale, unakuta mtoto anategemea hii chakula ambayo iko pale shule. Na since now the method imekuwa implemented, that is tuliona some of the areas that is pia kumekuwa na increase ya watoto ambao wanaenda pale shuleni. So wakati pia hii funding ina that is itakatwa kulingana na huyu lawyer vile ambavyo anasema, anaona ya kwamba itakuwa na shake up, and that's why pia wameweza kukimbia pale kotini waweze kuweza kufight that is a kufind that is a definition, na pia hii kitu iweze kudiscussia vizuri bila ku nini na isikuwe na negative impact towards now the students.
Okay.
Yes.
And now let's circle back to politics a little bit. That is, I mentioned we'll check out matters to do with the ODM party. And page 7 of the Daily Nation, the headline reads, Wanga, that is the chairperson of the ODM party. ODM poised to capture power, that is in 2027. And you know, the ODM is marking that is 20 years since its foundation, and the party has been a key position force in Kenya with a strong reformist history. And apart from that, ODM has previously lost elections, despite that is significant popular support, notably 2007, 2013, 2017. And that's why there was an interview that was done to, that is Gladys Wanga, and she emphasized that the party will not repeat past mistakes that caused its previous elections. And you know, the funny thing, whatever Gladys Wanga is saying, it's contradicting with that is what their interim leader Oburu Odinga is saying. According to her, she believes that they need to take power That is coming 2027. But the interim leader na yeye, he is saying that from the statements zenye amekuwa akitoa, they need to be part of the government that will be they'll be formed. So could you say this can spark leadership wrangles, the fact that they're giving out different statements and they are all leaders of the same party? And akasema ODM is positioning itself as a mature, tested and a resilient party. Can you agree with what she said, that ODM is a resilient party and it has still maintained its identity as a strong opposition party? And the reason why she believes ODM is ready, she mentioned a different thing, strong ideological foundation. Akasema ODM is anchored on democracy, human rights, social justice, protection of the vulnerable people. And she argues that the values have helped ODM survive politically while many parties collapse after one election cycle. Also, she mentioned that is the legacy, the leadership legacy that they got, that is from the late Raila Odinga. And also, akaongelea that is national presence. ODM has structured and elected leaders across the country, not just in one region. Akasema the party champions, akasema youth inclusion, women leadership, and grassroots participation. And she gave out the, akasema that is ODM strategy going forward. The plan is to strengthen grassroots mobilization, build broader coalitions, engage young voters and marginalized groups, present itself as credible alternative government. These are some of the things that she mentioned. And as I wind up, she addressed the critics. Akasema that ODM has never truly, this is a question aliulizwa that people, the critics claims that ODM has never truly wanted power and not only thrives in opposition, and she dismissed that. Now, the question is the fact that Gladys Wanga being the chairperson and also Mr. Oburu being the interim leader, they're giving out different statements. Wanga yeye anasema that they are going to form the government, and then the interim leader is saying that they want to be part of the government. This can spark leadership wrangles, right?
You see, now the issue is that they have never found themselves in this situation ever, because wamekuwa na their own leader ambao wamekuwa pale, that is the former and late prime minister. Na so kuna ile dynamics ambazo wamezoea that is kufuata. Right now sasa wameachiliwa, that is now for them now to be able now to make their own decision on their own. That's unaona kuna zile shika ambazo ziko pale. But now the difference between how that is the leadership of the former prime minister ilikuwa na wao is that even they talk too much, the action haionekani. Yes, because the former prime minister alikuwa anaongea na anafanya action, kwa sababu alikuwa na action plan immediately. Haikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yako pale. Akisema for example, alikuwa hata maybe out of the context maybe ya ODM, akisema kesho kutakuwa na demonstration, believe me, kesho kutakuwa nayo. Akisema kesho kutakuwa na kitu fulani, kesho kutakuwa na hiyo kitu fulani. But hawa wanasema kutakuwa, lakini hakuna kitu ambayo that is inaonekana that is wakiweza kuimplement. Then the other issues that are over the party structures, definitely kuna zile shake up ambazo zinaonekana pale, and na hawatamaliza wakiwa pamoja wote. Kuna wengine wataenda wa split kwa sababu ya different of opinions, different ideologies ambazo wako nazo, na pia the affiliate, kwa sababu sio watu wote ambao that is wako kwa ODM that is wanafurahia na the broad base, that is a government arrangement ambayo imekuwa pale between that is the KK government na pia na the ODM, zile the 10 points agenda wamekuwa wako nazo pale. So definitely kutakuwa na shake up ambayo itakuwa iko pale. That's why unaona that is leo wanatoa claims hizi, leo wanatoa that is another statement, mwingine anatoa hii, mwingine anatoa hii, because at the end of the day hakuna that is ile mwelekeo ambao watu wameweza kuwa nayo. Yes.
But I can say the statements that she gave, they are setting a stage for competition between the UDA party and the ODM party as well.
You see, now the problem is sometimes even they are competing among themselves. So wanafaa wa harmonize pamoja, wakuje in fact ile kibarua ambayo that is a Gladys Wanga ako nayo na wengine ambao wako pale, wanafaa wa make sure that is wote wamekuja pamoja, wote wako on board pamoja, the ideology na kila kitu wanakuwa wasema pamoja. Kama wote wata agree wakuwe kwa broad based, wa agree. Kama hawata agree, wache kushinda ni kama bado wana hang pale. Kama bado hawaja agree, that is wakuwe na that is ile nini harmonization ambayo that is the former prime minister alikuwa ameweza that is kuifanya. But otherwise, kulingana na vile ambavyo wanaendelea saa hizi, unaona that is kuna zile shake up ambazo ziko na definitely hawatamaliza wakiwa wote pamoja.
Yeah.
Yeah.
And away from politics, wacha tukaribishe watu, that is for the crossover festival, right? That will be happening, that is at Mizpah Prayer Center, Bahati, Nakuru.
Yes.
That is from the 26th of December. That will be on Friday up to the 31st.
Yeah.
31st itakuwa climax, and we are having great and powerful servants of God, like bishops, the likes of Bishop Jim Mwando, our very own apostolic leader, Apostle Dr.
Yes.
J.C. Karanja, and also we'll be having, that is Pastor Hudson Shihosa, Bishop Ben Nganga from Chosen Generation, and trust me, it's going to be amazing and powerful. Pay Saturday, we have the Youth Summit that will be happening still here at Mizpah Prayer Center, and our guest minister atakuwa Bishop Ben Nganga.
Yeah.
Please make sure that you purpose to attend, tell a friend to tell a friend. Pia Mr. Kimotho, karibu sana, usikose.
Yeah, tata si tu that is tumekaribishwa.
Yeah.
And pia tukimalizia is that there are so many other stories ambazo ziko kwa gazeti ya Standard na gazeti ya Nation, na pia concerning that is issue of health, issues of business na masuala yale mengine ambayo yako pale.
Yeah.
Na pia that is unajua hii itakuwa pia a very long holiday ambayo itakuwa iko pale, just to wish each and everyone wakuwe na festive season yenye baraka na ikuwe iko sawa. Na pia at the same time pia that is tukimalizia pia that is pia unajua pia kuna hawa wafadhili ambao tuko na wao na kuna mambo mazuri ambao wameleta, because ukiangalia saa hizi unaona kuna hizi shake up ambazo ziko hapa, watu wako holiday, saa zingine sijui nini, mambo mengi, wanahitaji internet.
Yeah.
Najua tuko na wafadhili wa internet. Kuna haya maswala fulani pia ambayo yako ya that is ya kuweza kushughulikia watoto na that is maswala ya shule. Na pia kuna Nakuru Homeschooling Solution ambao pia wako na that is wanafunza watoto, wanawapatia mafunzo that is now according now to the system ambazo tuko nazo hapa 844, that is a CBE na pia the international one, na wanafunza mtoto akiwa pale nyumbani kwako. So mnafanya arrangement, wanakuja, that is kama saizi tuko na hizi holiday, wamekuwa wakifunza watoto tuition, na pia wakati shule zita resume wako na their own program ambao that is wako join the Ministry that is of Education, wanakuja wanafanyia mtoto wako that is masomo pale nyumbani. Na that is na pia the same time wako na pia that is other co-curriculum activities ambazo wako nazo, that is kuna chess, kuna darts, kuna golf na hizo zingine ambazo ni mingi sana ambazo hatuwezi mention zote.
Wow, that's interesting.
Na pia wanasaidia pia wale watoto ambao wako na special needs. So you can call them, that is through their mobile number, that is a 0729 602, that is a 575. Na pia the same time pia unaweza wafikia kwa www.nakuru that is a homeschooling that is a .com.
Yeah, and also you have another sponsor, that is Astacom Limited. They offer that is super speed internet that is in Nakuru County. So if you are located around Nakuru County, that is Astacom Limited. They're here for you. And the good thing with them, they offer the internet at affordable rates, and they also offer that is 24/7 customer support and easy mobile payments. Please, e holiday, usiteseke na mambo ya data bundle sana, because Astacom got you covered. That is, you can contact them on 0743 910 538. Do you have something to tell the viewers as we wind up?
So as we wind up, pia ni kuwatakia that is a blessed that is a festive season, na pia a blessed that is a Christmas. Na pia kuwakaribisha leo tuko that is tuko na service ambayo tuko nayo that is from 8 na itakuwa Mzuri kwa sababu unajua nao 25th watu wengi sasa wako on the rush ya mambo mengi.
Yeah. Yeah.
That's why sisi tuko na that opportunity ya kuwa na service ambayo ni ya kusherehekea the birth of
Yeah, the Christmas Eve.
Jesus Christ, na at the same time pia kutakia kila moja that is all the best, na wale ambao wanasafiri pia safari njema, na kila mmoja let us enjoy a blessed Christmas.
Yeah.
Yeah.
For viewers, we wish you a Merry, Merry Christmas and a blessed one as well. Thank you so much for tuning in for this segment that is the current affairs. Always here every morning to making sure that you as a Kenyan citizen, you stay updated of what is happening that is in our country and beyond. My name is Angela Kabete. Till next time, may God bless you abundantly, and again, wish you a Merry Christmas.
Yeah.
Bye-bye.